Hii ni Sauti ya Uzima na kipindi ni Mtu wa Biblia, na leo tunakwenda kumzungumzia mtu anayekwenda kwa jina Yuda Iskariote. Mara nyingi sana tumezoea kumwita msaliti. Yako mengi sana ambayo tunatamani kujifunza kuhusiana na maisha yake. Katika kujifunza kuhusiana na Yuda Iskariote, tunakwenda kuangalia maisha yake ya kwanza. Wapo wenye majina haya Yuda wengi katika maandiko, lakini yupo Yuda Iskariote mmoja tu, mwana wa Simoni Iskariote. Alizaliwa mwaka wa 3 KK huko Keriothi kusini mwa Yudea. Pamoja na kuwa mengi hayasemwi kuhusu maisha yake ya kwanza, lakini vitabu vya tamaduni vinamsema kama mfanyabiashara kabla ya kuanza huduma na Kristo. Lakini sehemu nzuri zaidi kuhusiana na maisha ya huyu mtu ni pamoja na jina lake. Tunapokwenda kuangalia kuhusiana na majina yake ama jina lake, jina lake hutajwa sana na watu wengi, hasa ikifika msimu wa Pasaka, kufuatia yale aliyafanya kwa Yesu Kristo. Hivyo kwa miaka mingi sana watu wamekuwa wakihusisha jina lake na habari za usaliti, ikisemekana kuwa Iskariote inamaanisha msaliti. Lakini upembuzi mkubwa unasema kuwa kuna mahusiano makubwa kati ya jina hili Iskariote na jina la sehemu aliyotoka huko Keriothi. Asili yake ni moja kati ya sehemu ambayo inavutia sana kuhusu maisha yake. Katika wanafunzi wa Yesu hakuwa peke yake aliyekuwa anafahamika kwa jina hili Yuda. Katika kitabu cha Yohana 12 na mstari wa 22 pia kuna mtu anazungumzwa hapo akiwa na jina Yuda, lakini huyu hakuwa huyu Yuda Iskariote. Wakazi wa Yudea walikuwa ni Wayuda, baadaye wanakuja kufahamika kama Wayahudi. Hivyo katika asili na kabila huyu ni Myahudi kabisa. Katika Kiebrania asili ya jina Yuda ni sifa au mwenye kusifiwa. Hivyo tunaona asili ya Yuda inaweza isiwe na mahusiano kabisa na lile neno usaliti. Lakini usaliti ni sehemu ambayo ni muhimu sana katika historia na kujifunza kuhusiana na maisha ya Yuda Iskariote. Hivyo tunakwenda kuangalia kuhusiana na habari zake za usaliti. Katika wanafunzi 12 wa Yesu, huyu alikuwa ni mmoja wao. Alikuwa mtumishi mwaminifu hadi wakati alipoamua kumsaliti Yesu kwa wakuu wa mji na wakuu wa dini. Kwa vipande 30 tu vya fedha ambavyo vinakadiriwa kuwa kati ya dola 91 hadi dola 550 kwa sasa, alikubali kuonyesha Yesu alipo. Aliyekamatwa, aliteswa hadi kifo. Kristo alionyesha wazi kuwa alikuwa anajua mpango wote wa huu usaliti ambao Yuda alimfanyia, hivyo haikuwa jambo jipya sana kwake. Lakini pamoja na yote aliyafanya, iwe unafanya jambo zuri, unafanya jambo baya, tunajua kabisa kwamba mwisho utafika. Na mwisho wake yeye Yuda ulikuwa vipi? Baada ya usaliti ilifuata hatia ndani ya moyo wake. Yuda alisumbuka sana na hatia ya kosa alilofanya kwa kumsaliti Kristo. Hivyo kitu ambacho kilifuata katika maisha yake ilikuwa ni kuyatoa maisha yake. Haikuwa mwisho huo tu, lakini hatia ilimpelekea hadi katika maamuzi ya kujitoa uhai mwaka wa 30 AD baada ya kusumbuka kwa muda mrefu sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 27 mstari wa 3 hadi wa 10 inazungumzia habari hizi za maisha ya Yuda pamoja na mwisho wake ulivyokuwa huko Alkadema kusini magharibi mwa Yerusalemu, ikiwa inamaanisha uwanja wa damu, ambapo sadaka za watoto zilikuwa zikifanyika nyakati hizo za Mfalme Suleimani. Ilitambulika kama eneo la adhabu. Huko ndiko Yuda alikwenda kujinyonga akiwa na miaka 32 tu. Tutakuja kuona kwamba maisha yote ya Yuda aliyofanya, mwisho wa siku huu ndio ulikuwa mwisho wake. Tunaweza kujifunza mambo mengi sana kupitia habari na maisha ya Yuda Iskariote, lakini kubwa zaidi ni kuwa msaliti ana mwisho mbaya. Lakini pia ukimtambua msaliti kwenye maisha yako, haina haja ya kumlipa kisasi ama kumfanyia kitu kibaya. Mwache hatia yake itamhukumu hata mwisho wake. Hadi wakati mwingine tena kwenye kipindi hiki cha Mtu wa Biblia. Mungu akubariki sana. Amen.